Karibu sana katika sehemu ya 10 na ya mwisho msimu wa kwanza ya simulizi Princess Neila. Katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo jeshi la mfalme na mfalme walikuwa wamerejea katika kambi ya Princess Neila kule katika uwanja wa vita. Na ndipo Princess Neila alipopata taarifa ya kwamba Fahad alikuwa amefia huko huko katika uwanja wa vita, na aliyempa taarifa hizo kwa uwazi kabisa bila kuficha na akionekana kufurahia taarifa hizo alikuwa ni Prince Yazid. Lakini ndio wakati huu ambapo Princess Neila alikataa kata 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 kwamba Fahad hawezi kufa kizembe namna hiyo. Na yeye aliamini kwamba yuko hai, anaishi na siku moja atarudi akiwa salama. Je, hayo mawazo yake na imani yake ilikuwa ni ya kweli ama ilikuwa ni ya uongo? Basi twende pamoja katika sehemu ya 10 tuone mambo jinsi yalivyoendelea. Mimi ni Director Owen, heshima zimwendee Sadala JA ambaye ndo mtunzi wa simulizi nzuri Princess Neila. Lakini kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix unaipata simulizi hii, lakini ndani ya SMix app unaipata simulizi kwa uzuri kabisa. Msimu wa kwanza na msimu wa pili tayari vinapatikana huko mpaka mwisho kabisa. Ikiwa wewe tu unaipata simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix sasa hivi, ingia ndani ya SMix app kuendelea kuburudika na simulizi mpaka mwisho kabisa. Karibu katika sehemu ya 10 na ya mwisho msimu wa kwanza. Zilipita siku mbili tokea taarifa zienee juu ya kifo cha Fahad na kila mmoja aliamini lile, lakini mfalme na princess hawakuamini kabisa. Siku hiyo walizifunga nyoyo zao warudi mjengoni, lakini kabla ya kuondoka princess alikuwa nje ya kihema akiwa na utazama ule mlima uliokuwa unaonekana kwa mbali. Mfalme alimuona mwanae akiwa katika wimbi zito la mawazo. Alimsogelea kisha naye akautizama mlima ule ule waliokuwa wanapigana vita siku mbili nyuma. Binti yangu Neila, najua zimepita siku mbili bila matarajio wala matumaini yoyote ya kumpata Fahadi. Walinzi wetu wamezunguka kote kusachi hadi kando kando ya mto kuangalia kama alipelekwa na maji baada ya kusukuma korongoni, lakini hakuna walichokipata. Hakuna mbaki yoyote wala hakuna kitu chochote cha kuashiria kwamba Fahadi ni mzima. Najua kwamba ulimzoea na au ulimpenda, lakini hatuna jinsi kuamini. Na hata kama tukilia basi haitasaidia kitu binti yangu. Wewe amini kwamba Fahadi kapoteza maisha. Hapana baba, mimi hilo sitaliamini kabisa yani. Fahadi hawezi kufa kizembe kiasi kile. Hivi kweli baba na wewe unaamini kwamba Fahadi kafa? Hapana. Nitasherehekea nafsini mwangu nikiwa najua kabisa Fahadi wangu ni mzima na atarudi tu siku moja. Wewe unaamini kwamba Fahadi ni mzima? Acha imani hizo mwanangu. Kifo kipo pia, alisema mfalme. Hata kama baba, lakini naamini Fahadi anaishi. Kwani kila ni utazamapo mlima ule na muona kamanda wangu akija upande wangu. Baba, amini Fahadi anaishi. Na hiki ni kiashiria kimoja kwa Fahadi kwamba bado anaishi, alisema Princess Neila kisha akamgeukia mfalme. Kwani mwili wake umepatikana kuthibitisha kwamba kafa? Princess aliuliza. Hapana, mwili haukupatikana. Yazidi alisema kwamba ulipigwa mishale na kusukumiwa korongoni. Mfalme alijibu. Safi, kama ni mishale tu haiwezi kumuua Fahadi. Labda wangemkata kichwa na kichwa chake ningekiona hapa ndipo ningeamini. Lakini kwa sasa siwezi kuamini kabisa baba, alisema Princess. Lakini kweli usemaro, huenda Fahadi akawa anaishi eti eh? Ndio baba, nipe muda nitafuatilia kwa kina, alisema Princess Neila. Ni sawa, lakini vipi kuhusu Malkia Daviera iwapo atajua kwamba Fahadi kafa? Sijui nitamjibu nini mimi. Mfalme alisema jambo jipya lililomshtua Princess. Princess alinyanyua macho yake kwa haraka na kumuuliza swali mfalme. Kwani Fahadi na Malkia Daviela wana uhusiano gani wa karibu baba? Princess aliuliza kwa mshtuko, naye mfalme baada ya kutoa kauli ile alikumbuka jambo alishawahi kukatazwa kumtangaza Fahadi kama mwana wa mfalme. I say, ngoja tuone mambo yanavyoenda hapa. Mfalme hakuwa na nia ya kutoboa siri, lakini mdomo wake ulitaka kufanya hilo. Kwa njia nyingine ulimi uliteleza na ilikuwa kidogo tu awasilishe ukweli wote mbele ya masikio yaliyokuwa wazi ya Princess Neila. Lakini baada ya kuchekecha kauli ile pamoja na kuyakumbuka maneno ya Fahadi, haraka alipindua kauli ile ili Princess asiitilie maanani, badala yake aliipoza kabisa. Unajua Fahadi kila mtu alimpenda aise, hususani Malkia Daviela. Alimzoea sana kijana huyo. Mtizame, si mtu wa kupenda ugomvi na mtu yoyote yule, wala si mtu wa shari. Yule ni kijana shwari kabisa asiyekuwa na makuu na mtu. Nitaachaje kulia mbele ya kijana mwenye sifa kama zake? Najiuliza tu juu ya Malkia Daviela kwa jinsi alivyomzoea na vipi akipokea taarifa hizi.
Hapana, nawaza najiuliza, sijui nimfiche ili ukweli asiujue au nimwambie tu. Lakini hata nisipomwambia ukweli, huu uongo utadumu kwa muda gani? Ikigundulika mimi ndo nitaonekana mbaya. Hapana. Mfalme alizungumza huku akimtizama Princess, naye Princess alikuwa makini sana kuyasikiliza maelezo ya baba. Kwa hiyo baba, wewe hujafikiria chanzo cha kifo cha Fadi kinatokana na nini? Mimi kuna kitu nakishuka kabisa hapa baba. Haiwezekani Fadi apoteze maisha alafu kaka Yazidi yeye anachekelea tu. Ina maana kwamba alijua atakufa na huu ndio ukweli baba. Hapa umesema kweli binti yangu. Maana hata siku ile nilimruhusu Fadi awakimbilie wale askari waliokuwa wanaonekana kukimbia, lakini nyuma yake aliambatana na Yazidi. Na mwisho alirudi Yazidi akiwa anapiga yowe akisema kwamba Fahadi kafa. Huyu Yazidi kunalo jambo analolificha. Ngoja tufike ikulu atanieleza vizuri. Nimemwacha kwa sasa kiamini kwamba amenishinda. Mimi ni mtu mzima, nitamwekea mtego tu na atanasa. Mfalme alisema kwa hasira huku akimtazama Princess, naye Princess alitingisha kichwa kuashiria anakubaliana na mfalme. Wakiwa bado wamesimama nje, alikuja mlinzi na kuwapa taarifa juu ya msafara. Alisema, heshima yako mfalme na kwako binti mfalme. Mfalme, msafara wetu uko tayari. Mizigo yote imefungwa vyema na farasi zote ziko sawa na majeruhi pia tumeshawapakiza kwenye mikokoteni itakayokuwa inavutwa na farasi. Alisema, sawa, kama maandalizi yote yako sawa, mjiandae vyema turudi ikulu. Alisema mfalme. Heshima yako mfalme. Aliitikia kwa heshima na taadhima kwa kuinamisha shingo yake na kuinua, kisha aligeuka na kuondoka. Kifuatacho ni kurudi ikulu, mfalme alisema punde baada ya askari yule kuishiria. Ndiyo baba, na huko utaugundua aliyosababisha haya, ila mashaka yangu makubwa ni juu ya kaka yangu, na ndio huwa hampendi Fahadi. Siwezi kumhukumu moja kwa moja, ila ngoja kwanza nifanye uchunguzi. Princess alimjibu. Kama ulivyosema, mimi naungana na wewe, lakini uende taratibu sana, unajua kaka alivyo mbaya. Jichunge sana binti yangu, na wewe nisije nikakupoteza. Fanya uchunguzi wako kimya kimya, nami namtegea mitego yangu mingi tu. Kama ameanza hivi, basi Yazidi anaonekana itakuwa ni mtu mbaya sana kwa taifa hili, na kama akichukua nchi, basi nchi itaingia majaribuni. Sasa ye anajiona kwamba ni mwamba, hajui kama alipo laye ndipo nishamkia. Alisema, usijali baba, nitalifanyia hilo kazi, na hamna mtu anaweza nigundua kwa kuwa Yazidi huwa ananipenda sana. Sawa kabisa, na iwapo utambaini niambie haraka sana, hata kama ni mwana wa mfalme au usisite kuniambia. Nitampa adhabu chungu ambayo hata isahau maisha yake yote. Usijali baba. Mazungumzo hayo yalikuwa marefu sana kujadili mbinu ya kutafuta ukweli, na mwisho walipata hatima yake njia nzuri waitumie ili isilete madhara. Na baada ya kuhitimisha, kila mmoja alirudi kwenye hema lake na kuchukua vifaa muhimu pamoja na kuyaondoa mahema yale. Na baada ya yote, kila mtu alikuwa katika farasi wake wakianza kuiacha ardhi ile iliyokuwa imeleta hasara kubwa kwa mfalme kwa kumpoteza shababi wa vita. Taratibu msafara ulianza kuondoka huku wachache wakiwa juu ya farasi. Mfalme alimpanda Jihadi, lakini hawakufika mbali. Jihadi alianza kuleta fujo sana na hakutaka kuondoka bila kumwona Fahadi. Alinyanyua miguu yake juu kila mara hata kutaka kumwangusha mfalme. Hakutaka kusogeza hatua yoyote mbele. Mfalme aliona lile, alishuka haraka kisha akasogea mbele na kumshika karibu na pua farasi yule, kisha akamwambia, tunatangulia na Fahadi yuko nyuma anakuja. Tulia Jihadi, nikufikishe ikulu, alisema mfalme kwa kimpapasa farasi yule. Watu wote walishtuka kuona tukio lile na macho yaliwatoka wa kuamini kabisa kama farasi yule angeweza kutulia. Mfalme baada ya kumtuliza Jihadi alimpanda na Jihadi hakuleta fujo tena, na safari ikawa mwanana, huku roho ya Yazid ikiwa safi kabisa. Aliamini kwamba amemshinda adui yake. Alichekelea njia nzima kimoyomoyo. Ufalme ni wangu tu, hakuna kunguni yoyote atakayekatiza kwenye anga langu. Nzi siku zote hatui juu ya damu ya simba. Mimi ndo simba. Alizidi kujisifu Yazidi huku safari ikizidi kukata mawimbi kulitafuta jengo kubwa la kifalme. Walipita vijiji na vijiji, pengine wakiweka vituo kwa muda na kuondoka. Pengine walikuta shida na mfalme alisikiliza na kuahidi kuzifanyia kazi. Wapo aliowakuta wameshakata tamaa ya maisha kulingana na ugumu wa hali vijijini humo. Wengine aliwachukua na kuwaongeza katika msafara kuwapeleka mjengoni. Safari ya kurudi ilichukua muda kutokana na mfalme kutia kambi sehemu nyingi tofauti tofauti, hasa maeneo ya vijiji vilivyozunguka jengo lake. Ilikuwa ni asubuhi sana baada ya siku mbili za mfalme kuwa njiani.
Wanakijiji waliopata taarifa juu ya kurudi kwa mfalme walijitokeza njiani kupokea msafara wa mfalme uliotoka vitani. Hadi wanafika lango kuu walikuwa wamesindikizwa na vigelegele, shangwe na vifijo kila namna, huku kauli mbiu waliokuwa wakinyanyua mikono yao na kuishusha huku wakitamka, uishi maisha marefu mfalme, uishi maisha marefu mfalme. Walisema hivyo hadi msafara mzima ulipoishia ndani na mlango ukafungwa. Ndani ya jengo pia watumishi na wajumbe wakiongozwa na Malkia na Tifa walikuwa wamesimama kusubiri msafara. Malkia alimtazama Prince Yazidi, na Yazidi alipoliona jicho la mama yake aliinamisha kichwa kuashiria mpango umeenda sawa. Lakini kwa Malkia Daviela ilikuwa ni tofauti sana. Alishitushwa na ujio ule bila kumwona Fahad. Haraka aliuliza, Mfalme, Fahad yuko wapi? Malkia Daviela aliuliza kwa hofu huku macho yake yasitulie kabisa. Aliangalia kila upande, huenda angemuona, lakini wapi? Ndo kwanza wasiwasi ulizidi kumtawala. Mfalme alishuka juu ya farasi na kumsogelea Malkia Daviela, akafungua mikono yake na kumshika mabega Malkia Daviela. Kisha kinywa kilichoanza kuipoteza huzuni alikifungua na kumjibu Malkia Daviela kwa kile alichokiuliza. Fahad yupo. Kuna sehemu nimemtuma huko anajifua mara 100 zaidi, na amesema kwamba salamu zake zikufikie. Usiwe na shaka kabisa, atarudi hata kama atachelewa. Mfalme alitumia lugha nyepesi kabisa kuudanganya moyo wa Malkia Daviela, lakini bado Malkia hakutaka kuamini. Asikudanganye mfalme. Yazidi aliingilia kati, jambo lilomshtua zaidi mfalme. Hakutarajia kama prince angeliweza kumzodoa mbele ya Malkia ambaye tayari mfalme ameongea uongo. Haraka aligeuka na kumtizama Yazidi akisogea hadi pale alipo mfalme na Malkia Daviela. Mfalme anazunguka tu, anashindwa kuweka wazi. Fahadi kafa. Yazidi? Ndio baba. Acha kumficha, mwambie ajue kwamba Fahadi kafa. Malkia, mimi naona kwamba Fahadi kafa. Yazidi alirudia tena kauli yake kumthibitishia ukweli Malkia Daviela. Maskini Malkia aliganda nusu dakika, alishindwa aseme nini, alishindwa afanye nini ili kuyaamini maneno yale. Taratibu macho yake yalianza kububujika machozi. Fahadi mwanangu, upumzike mara pema peponi. Nami mama yako niko mbioni kukufuata, sina thamani tena ya kuishi duniani. Niliishi nikikusubiri, leo hii hata sijakufaidi unakufa mwanangu. Hapana, kwa pigo hili najua kabisa Mungu atanilipia. Malkia alizungumza kimoyomoyo kisha akatoka na kimbia na kuingia chumbani kwake. Alifungua sauti ya uchungu kwa nyuma akiacha wajumbe pamoja na wanajeshi wakilishangaa lile na wengine wakiulizana, jamani, Malkia kawaje? Mimi sielewi. Kaumia kusikia taarifa za Fahadi. Binafsi hata mimi nimeumia sana. Kwani ni mama yake? Hapana, alikuwa akimfanyia kazi tu. Du, hadi mimi kanitia simanzi, yani mtafikiri namjua huyo Fahadi jamani. Tutafanyaje? Ndio hivyo kwenye vita utokeaga. Kwa kweli ese. Walinzi kadhaa walizungumza na kila mtu alisema lake juu ya picha ile iliyoonyeshwa na Malkia, lakini Yazid alifanya makusudi kabisa na alitaka iwe vile, yeye alibaki kucheka tu. Mfalme alimtazama Yazidi kwa hasira, akarudia tena kumtizama, hakusema lolote lile. Kisha aliogeukia wananchi pamoja na wanajeshi, kisha akasema, tutakuwa na siku 3 za kuomboleza juu ya kifo cha shujaa wetu Fahadi, alisema mfalme. Hapana mfalme, utampaje heshima hiyo mwanaharamu yule? Ana sifa gani mpaka sisi tumuombolezee? Malkia Natifa alipinga kauli ile. Kaenda kafa vitani kishujaa. Wewe kama utake pita kushoto mama. Acha kutuharibia nchi bwana. Wakusikilize wewe kama nani? Umekuwa nani kwani? Fahadi kafa, itabidi apewe heshima yake. Mimi huwa sitetei upuuzi mama. Princess Neila alidakia. Wewe embu chunga huo mdomo wako. Unamuita mama mpuzi? Yazidi naye aliingilia kati. Hata kama ni mama akifanya ujinga, nani amsifie kwa ujinga wake? Nani anayependa ujinga kama wewe unapenda ujinga? Endelea. Nasema hivi, wewe na mama kama mna njama kwa hili, hakika lazima mtalipia. Siangalii kitu mimi. Princess alithibitisha kauli yake tena, aliongea kwa uchungu na msisitizo mkubwa hadi rangi ya macho yake kubadilika na kuwa nyekundu kabisa yani. Ndio Princess, naungana na wewe. Lazima yawekwe maombolezo. General alichangia na kuzidi kumkandamiza Prince pamoja na Malkia na Tifa, na wananchi wote walishuka chini na kuvinamisha vichwa vyao kuashiria kwamba wamekubaliana na mfalme. Tuko chini ya amri yako mfalme. Tutatii kwa lolote ulisemalo, uishi maisha marefu mfalme. Walisema kwa pamoja na kumuonesha nidhamu mfalme. Kama hutaki kuomboleza, weka sherehe. Usherehekee kifo cha Fahadi wa kuone wa ajabu.
Ila nawakumbusheni tu, mwisho wa ubaya siwapeni jawabu, jibu litakamilika siku atakapopatikana fahali. Mfalme kwa mara ya kwanza alimpiga kijembe Malkia, kisha akaongozana na mlinzi wake kuingia ndani. Wiki moja baadaye, masaa 192 pamoja na sekunde zake 11520 zilipita. Wewe bado hujazinduka? Bado dada, lakini anahema kwa kasi tu. Sawa, hebu endelea kumwangalia tu, akiamka utoe taarifa ye. Sawa dada. Zilikuwa ni sauti zilizonishtua katika wimbi zito la usingizi. Taratibu nilianza kuyafumbua macho ingari kwa shida sana kutokana na mwanga mkali ulioangaza chumbani mule. Niko wapi hapa? Nilijiuliza punde baada ya kukagua chumba kile kilichokuwa kigeni kabisa machoni mwangu. Lakini kabla sijapata jibu ya kile nilichojiuliza, ilisikika sauti kubwa kubwa ikinadi. Dada! Dada! Mgonjwa kaamka! Kaamka dada! Ilikuwa ni sauti ya kike iliyotoka kwa nguvu. Niligeuka upande ule ilikotokea sauti ile. Alikuwa ni dada mmoja mrefu mwenye weusi wa kutereza, aliita huku akisogea karibu na kitanda changu kisha akauliza, "Unajisikiaje?" Aliuliza bila salamu wala kujibu swali lake. Nilijikuta nikimuuliza swali kabla ya kujibu swali lake. Niko wapi hapa? Niliuliza huku nikijaribu kujivuta ili nikae, lakini maumivu yalikuwa ni makali tumboni. Usinyanyuke, tulia hivyo hivyo, bado hali yako haijatengama vizuri, alisema dada yule, kisha akaweka kituo na kuendelea. Usijali, hapa ulipo upo sehemu salama kabisa kaka yangu, alijibu dada yule. Niambie kwanza, hapa ni wapi na nimefikaje hapa? Niliuliza kwa mkupuo, kwani sehemu ile bado ilinipa utata, hata hasa nilipokuwa naangalia katika kuta zile. Palikuwa kumetundikwa ngao pamoja na majambele kwa mpishanishwa misili ya alama ya X kila sehemu, na ilionekana kama vile jumba la kifalme. Ondoa shaka kaka, uhai wako ni bora zaidi kuliko hata hayo maswali yako. Anyway, nikutoe shaka tu, hapa upo kwenye himaya ya Malkia Bambino, alijibu dada yule huku akijaribu kunisukuma kifuani nirudi kujilaza kitandani, kwani mbali na kujikaza kidonda tumboni kilikuwa kinavuta sana. Nilijiuliza nimefikaje pale, kwani kumbukumbu yangu ya mwisho nilikuwa katika uwanja wa vita. Nilikurupuka tena huku nikiita, "Mfalme, mfalme yuko wapi? Na princess yuko wapi?" Niliuliza kwa mshtuko, kwani jina la Malkia Bambino halikuwa geni masikioni mwangu. Kilichonichosha zaidi ni kuambiwa kwamba niko kwa malkia huyo, hivyo nilihisi hata mfalme huenda naye atakuwa ametekwa pia. Tulia kaka, usijali, hii ni sehemu salama kabisa. Niambie kwanza, mfalme yuko wapi? Au naye ametekwa? Hapana, ingawaje simjui mfalme wenu, lakini hakuna mtu aliyetekwa hapa. Wale wengine wote waliondoka salama kabisa, nafikiri na mfalme wako pia, kwa kuwa sikuwafuatilia sana. Waliondoka? Ndio, waliondoka. Wakaniacha mimi. Ina maana hawakuniona nilipoangukia? Hakuna alijua kama upo sehemu ile. Kuna watu wachache waliokukuta siku ile, na mmoja wao alikuwa juu ya farasi na ndiye aliyeshuka na kukita kisu cha tumbo mara mbili. Sisi tuliona tukio lile, lakini hatukuwa na uwezo wa kuingilia. Ilikuwa hivi, alisema dada yule, na alipofika hapo alinyamaza kidogo na kunitazama sana machoni, kunitathminisha vile ambavyo nilikuwa na shauku ya kujua ukweli, kisha akaendelea. Siku hiyo tulikuwa mlimani tukichuma dawa kwa ajili ya matibabu. Ghafla tukakiona kikosi kikubwa kikiwa kinakatiza njia mlimani ambapo tulikuwepo mlimani hapo. Haraka tulijificha, kwani ilikuwa karibu sana na pale tulipokuwa. Isitoshe kwamba tulipandwa na uoga, tukahisi kwamba huenda ni waasi, hivyo tulijificha tukatulia tu na kuanza kufuatilia mchezo mzima. Tulianza kuwafuatilia taratibu bila wao kujua kama tunawafuatilia. Mpaka vita inamalizika, tukio zima tuliliona, na we ulisogea kuwafuata wanajeshi fulani hivi waliokuwa wanakimbia, lakini nyuma yao kuna mtu akawa anakufuata, na mtu huyo ndiye aliyekuzunguka na kukita visu viwili tumboni mwako. Na baada ya kuhakikisha kwamba ametekeleza azima yake, aliondoka na kikosi chake. Mimi na Safia hapa tulikuona ulivyokuwa unatapatapa, tulisogea hapo na kukuchukua kwa kuwa tulikuwa na ng'ombe wa kubeba mizigo, hivyo haikuwa tabu kwetu. Lakini kabla hujakutoa pale shingoni mwako, tuliona kuna sindano ndogo iliyokuwa imedungwa nayo. Kweli tulipoitazama kwa taaluma ya mitishamba, tulibaini kwamba sindano ile ilikuwa na sumu. Hivyo siku hiyo tulipokuvusha tulangoni na kukuhifadhi hapa, haraka sana matibabu yalianza. Lakini hali yako haikuwa sawa kabisa kutokana na sumu ile kusambaa sana kwa kasi kubwa mwilini mwako. Lakini baada ya siku mbili ndio mwili wako ukatoa majibu, kwani ulianza kutokwa na jasho jingi sana, na tena ulikuwa ukiweweseka usiku kucha. Namshukuru Mungu kwa kukutoa katika wafu, maana tulikuwa hatuna matumaini kabisa kama utaweza kuzinduka, Alisema dada yule maneno yaliyokuwa yamefumbua akili yangu na kuikomaza tena kwa haraka sana. Niliushusha mkono wangu na kushika kidonda kile huku nikiwa nakitazama kwa uchungu kweli kweli. Yazidi, ulitaka mimi nife ili wewe urithi ufalme, si ndio? Kumbe una huruma kiasi hicho? Huna imani kabisa na unathamini tamaa zako kuliko wema utakaobaki kama akiba. Sasa Yazidi, nakuja kwako. Kama nilikulea mwanzo, sasa ni mwisho. Yazidi, kwa hili najua kwamba umemwaga machozi mama yangu pamoja na baba yangu. Thamani ya machozi yao nawe lazima utayalipa. Nilizungumza kimoyomoyo huku macho yakizidi kububujisha machozi. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitasema asante kwa ajili ya kujitoa kwako kuyaokoa maisha yangu. Najua kwamba kwenye vita ile shetani alipanga nipotelee kule, lakini Mungu amekinga kifua chake. Hakutaka kuona mja wake nikiwa napotea. Amenifanya niishi ili niwakumbushe wema wake na waamini kwamba Mungu ana nguvu zaidi yao. Na huu ni muujiza wa kwanza aliyoutenda Mungu. Na siku zote Mungu akitia mkono wake haudhuliki kwa lolote lile, kwani mkono wa Mungu una nguvu kuliko chochote kile. Niseme tena asante dada kwa wema wako. Na ili nakuahidi kwamba nitakulipa tu siku moja. Niligeuza macho kumtizama binti yule aliyekuwa akinitazama kwa huruma, kisha taratibu akanyanyua mkono wangu na kuufunika na kiganja chake. Kisha akasema taratibu kwa kinitazama, unaweza kuniambia sababu ya vita ile? Aliuliza. Aliuliza taratibu kwa kinitazama usoni vile nilivyokuwa nimejaa jasho mfululizo. Ndiyo. Ni ipi? Ilisemekana Malkia Bambino ndiye aliyemtumia mfalme ujumbe wa vitisho, hivyo mfalme aliitisha vita na Ali. Kabla sijaendelea kuongea, binti yule alishtuka na kuacha mkono wangu kisha akauliza, Malkia Bambino ndiye aliyetuma ujumbe wa vitisho? Hapana. Hizi taarifa hazina ukweli wowote ule. Mbona hamna mtu yoyote anayejua taarifa hiyo, na hata wanajeshi wetu hapa hamna anayelijua swala hilo? Hapana, hebu acha kuongopa, alisema. Ukweli ndio huo, Malkia Bambino alitangaza vita na mfalme na alipokea ujumbe ule na kukusanya jeshi. Nilimjibu, hapana, napingana na hilo. Mimi ni mfanyakazi wa ndani wa Malkia na hata jumbe zote mimi ndo anampelekea kuweka sahihi yeye. Iweje Malkia atangaze vita na wananchi au jeshi lisijue? Hapana, itakuwa sio Malkia huyo, alisema. Unasema kweli Malkia hajui hili? Ndio, nauhakika kabisa, tena kwa 100%. Siku ile ya vita yeye ndiye aliyeniagiza dawa kule milimani. Sasa hii taarifa nani ambaye aliitoa? Aliuliza. Ala, sasa napata mashaka, huenda ulikuwa ni mpango na ndio maana. Nilisema huku nikitikisa kichwa, kwani akili yangu iligota sana kwa Prince Yazid. Nilihisi ndiye muhusika mkuu, kwani hata siku ile kabla ya kupoteza fahamu niliona akiungana na kikosi kile. Hebu ngoja nikuulize, kwani siku hiyo ulimuona Malkia pale? Aliuliza dada yule. Hapana, hakukuwa na mwanamke yoyote kati yao, nilimjibu. Sasa si umeona? Malkia vita zote huwa anaenda mwenyewe, na hata akiwa anaumwa huwa anatoa taarifa kila mmoja ajue. Nchi ipo katika vita, kwa kweli hii bado haijaniingia akilini kabisa, alisema. Sawa, tayari umeshanipa jibu, nitalifanyia kazi hili, nilimjibu. Sawa, niite Sheima, nawe sijui nikuite nani mwenzangu. Naitwa Fahadi. Jina zuri Fahadi. Na nilikuona katika mapigano nikavutiwa sana na wewe. Nikamweleza Malkia akafurahi sana kusikia hilo. Na alisema kwamba angependa uwe mlezi wake. Ulimweleza Malkia, kwa hiyo anajua kwamba nilikuwa niko vitani, si ndio? Ndio, aliamini na nilipomweleza alisema kwamba sehemu ile makundi mengi ya wafanyabiashara hufia pale kutokana na kutapeliana, na hata nilipomweleza kwamba amedhurika alisema hivyo, na anatambua kuwa nawe ni miongoni mwa makundi ya wafanyabiashara, alisema Sheima kama alivyojitambulisha. Maelezo yote ya Sheima yalitosha kuwa ushahidi. Kila neno lake lilinikaa vizuri akilini na likanipa ufumbuzi. Sikuona sababu tena ya kuuliza swali zaidi. Niliona nibaki hapo hadi hali yangu itakaporudi katika ubora wake. Lakini nje ya hilo, we ni nani kwani? Aliuliza dada yule huku akinitazama kwa jicho lililokuwa linaonyesha maswali mengi kweli kweli. Mimi ni mwana wa mfalme, natokea katika koo ya Habibi Kingdom, na ukipenda uite Haturu Kingdom, nami ndio mtoto wa kwanza wa mfalme wa nchi hiyo. Ah, nitaamini vipi kama ni mwana wa mfalme? Aliuliza. Yalinde maisha yangu tu, siku nitakaporudi nyumbani hakika nitakulipa kwa fadhila zako. Kurudi hapana vizuri wewe. Hivi kweli mtoto wa mfalme wasikutafute? Kumtafuta mtu kuna sababu. Huenda amepotea njia au ukienda mahali ukachelewa kurudi, lakini huwezi kumtafuta mtu aliyejulikana ni marehemu. Sasa mimi ni mzima na nyumbani nitarudi, niamini. Nilisema maneno machache yaliyomfanya binti Sheima aamini. Taratibu alishusha kichwa chake chini na kukilaza pembezoni mwa mkono wangu. Aste aste, Pole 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 pole, ado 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 ado. Kama mtoto aanzavyo kutambaa na hatimaye kutembea, taratibu nilianza kufanya mazoezi ya kutembea kwa kujikaza ili nisiulaze ugonjwa, nikiwa na kitambaa tumboni kilichokuwa kinaziba kidonda kwa dawa maalumu ya kuweza kuikausha. Sheima na Safia wao walikuwa bega kwa bega na mimi wakinisimamia vyema katika kunitibia kidonda kile. Siku hadi siku kidonda kiliendelea kupoteza maumivu na hatimaye kidonda kilipona kabisa, licha ya kuwa kiliacha kovu. Kovu lile lililobaki kila nilipokuwa nalitazama ilinifanya nifanye mazoezi kwa fujo kweli kweli. Usiku na mchana sikulala, nilifanya mazoezi ya kufa na kupona kuhakikisha kwamba narudi katika ubora, pengine niwe zaidi ya mwanzo. Sheima alikuwa mwalimu mzuri sana aliyesimamia vyema katika mazoezi. Siku zilikatika Fahadi nikifanya mazoezi ya kutisha, misuli ilichomoka, mikono ilivimba kimazoezi, mabega yalitanuka na kuwa makubwa kiasi kwamba ilikuwa ni ngumu kumtambua Fahadi wa mwanzo na sasa nilivyo. Nilihakikisha kwamba miguu yote inakuwa imara. Tumbo liliachia njia sita kwa mazoezi makali ya usiku na mchana. Kisha nikajifunza taekwondo na combat karate ambayo mwanzo sikuijua, kwani nilikuwa najua kutumia jambia tu, lakini Sheima alijua vizuri mapigano licha ya kuwa alionekana ni binti mwenye mwili mkubwa, lakini ukimweka kwenye upande wa ngumi ni moto wa kuotea mbali. Zilikuwa siku sita, hatimaye wiki mbili, wiki mbili, hatimaye mwezi mzima ukakatika. Nikawa jemadari wa siri na Malkia Bambino bado hakulijua lile kama yule mgonjwa ameamka siku nyingi sana zilizopita. Sasa utamweleza ukishaingia ndani, maana mimi nilimweleza tu kwamba nikimwambia kwamba nilisubiri upone ndio nikutambulishe, sawa? Alisema Sheima tukiwa tumesimama nje kidogo ya mlango wa chumba cha Malkia Bambino, ambapo siku hiyo ndio ilikuwa siku rasmi ya kumtambua naye kunitambua vile vile. Kila kitu kiko sawa, wewe hata usijali, nilimjibu. Na kuamini sina shaka na wewe, alisema, kisha akanisukuma nisogee mlangoni naye akabaki nje. Madada warembo waliokuwa hapo nje ya mlango walifungua mlango, kisha nikasogeza hatua ya kwanza ndani ya chumba cha Malkia Bambino, lakini kichwani nikiwa na jambo tofauti kabisa na vile alivyozania Sheima. Sifa zako nimezisikia kitambo juu ya ufanisi wako katika kutumia mishahara na majambia. Hivyo vyote ni miongoni mwa sifa za askari nao wahitaji kuwa. Lakini kitu kimoja tu ambacho kimenishtua na kunipa mashaka makubwa na kuhisi wewe ni muasi ni hiki hapa. Unakijua hiki? Malkia aliuliza punde baada ya kumsalimu. Alisema hivyo kisha akarusha kibao alichokuwa amekishika, na hakukuwa kingine bali ilikuwa ni kitambulisho kutoka katika jengo la kifalme. Nilishtuka baada ya kukiona, nilishindwa hata nimjibu nini Malkia, kwani hisia zake zilikuwa zimehama kabisa na alihisi huenda nimetumwa kumpeleleza. Na hapo niliona maneno ya Sheima ni uongo mtupu na alitaka kuniunguzia utambi tu. Wewe ni mpelelezi na sio mfanyabiashara kama ambavyo nilifikiri. Kupitia kitambulisho hiki nimegundua kwamba wewe ni mpelelezi wa mfalme. Hapana Malkia. Walinzi! Aliita walinzi Malkia, na haraka sana walinzi waliingia wakiwa na mikuki yao mirefu tayari kwa kunishika. Yeyote asiniguse kati yenu, atakayenigusa kifo kitakuwa na dalili yake. Nilizungumza kwa hasira kunigeuza shingo kila upande, na walionekana walinzi wa kunizunguka. Licha ya kuwa niliongea kwa amri, lakini walinzi wale hawakutaka kunisikiliza kabisa. Ndo kwanza walizidi kuliunda duara. Hapana! Ilisikika sauti kali mithili ya radi ikitoka nje ya mlango iliyotufanya sote tushtuke na kugeukia huko kutazama ni nani aliyepinga kwa sauti kubwa kiasi kile. Ni wewe Sheima? Malkia alisimama na kuuliza kwa hasira baada ya Sheima kutia mguu ndani mle kufuatia kusikia sauti ile ya Malkia kuita walinzi. Na Malkia, nilikueleza mwanzo kuwa huyu kijana ni mmoja wa watu waliokuwa kwenye ile vita. Lakini wewe ndio ulisema kwamba eneo ile ni la kawaida sana kwa watu kupigana vita, hasa makundi ya wafanyabiashara, na ukasema kwamba atakuwa ni mmoja wao tu. Sasa imekuwaje Malkia wangu umeharifu miadi? Sasa imekuwaje Malkia wangu umeharifu miadi? Sheima aliuliza huku akimtizama Malkia. Tayari walinzi wale walisharudisha mikuki yao na kujipanga misitari. Nilisema hivyo kwa vile sikukichunguza vizuri hichi kitambulisho. Kitambulisho chako si cha wafanyabiashara, bali hicho kitambulisho ni cha watu wanaotoka katika falme. Na nilivyokiangalia vyema nimekijua kitambulisho hicho ni cha ufalme upi, hivyo na kila sababu ya kusema kwamba huyu ni mpelelezi. Malkia, hapana. Usemalo hata moyo wangu umesimama wima kulipinga hilo. Kauli yako si njema mbele ya masikio yangu.
Kauli yako imekuwa zaidi ya sumu inayolipoteza tabasamu langu taratibu na kulifanya nikunje sura yangu kwa hasira. Lakini yote hayo ya nini wakati mtu anaweza kusoma na kujieleza? Kweli inawezekana wewe ndio umekosea, ila haraka yako ya kufanya maamuzi inamkandamiza mtu asiyekuwa na kosa. Ina maana haukumbuki methali isemayo fikiri kabla ya kutenda? Acha kuamua haraka kiasi hicho. Naomba unipe nafasi kama ulionipa nitoe sauti yangu nijieleze kwanza. Nikifeli katika maelezo na nafasi ya kuamua. Kwa kuhitimisha haya, naomba nikuulize swali moja tu au mawili kama utojali. Hivi wewe ndo umenikamata nikiwa ndani ya jengo hili au baada ya kudhurika ndo nikawa ndani ya jengo hili? Itawezekanaje niwe mpelelezi nilete badala ya kuwa mpelelezi nijilete? Huu ni ukweli usiopingika, na kwenye ukweli siku zote uongo hujitenga mbali kabisa. Kwa kusema haya, nakupa heshima yako malkia wangu. Nilimjibu kwa kujiamini huku nikimtazama kwa macho makali, macho yasiyoonyesha hata chembe ya hofu. Niliongea kama vile naongea na mfalme wangu, na malkia alitulia vyema na kunisikiliza kwa umakini mpaka namaliza. Alitoa mkono wake shavuni na kushusha pumzi taratibu. Uongo hujitenga pembeni, lakini pia ukweli humwacha mtu akiwa huru. Hata kama ukweli wa mchungu wenye kuumiza, lakini jitahidi useme ukweli ili ukweli wako ukuweke huru, alisema. Kisha taratibu akawaamuru walinzi warudi nyuma zaidi, naye akashuka kwenye enzi yake akanisogelea pale niliposimama na Sheima ili anisikilize kwa ukaribu. Ehe, aliruhusu nianze kujieleza. Siku hiyo ilikuwa ni usiku kuliposambaa kipeperushi Ikulu chenye maandishi ya kutisha kumtaka mfalme ajiuzuru. Dhima ya ujumbe ule, mlengo alikuwa ni mfalme, lakini mlenga alikuwa ni wewe. Mfalme alipopokea ujumbe ule na alipojumlisha na walinzi wake kadhaa waliokufa, aliitisha vita nia yake aje akuchape kwa kumtumia ujumbe wa vitisho, na tena ni kashfa mbele yake, na si yeye tu bali taifa zima ulilidharau. Lakini tulipokuwa njiani kuja huku tulikutana na kikosi chako tukakishambulia na kuweza kukiangamiza, ingawaje wapo waliotoroka. Yote yakawa 9, lakini 10 nilichomwa kisu katika harakati za kuangamiza maadui. Nilikuja kupata fahamu nikamkia katika utawala wako, na pembeni yangu alikuwepo Sheima pamoja na Safia. Kwa mara ya kwanza nilijihisi ni mateka, lakini Sheima alinitoa shaka na kunipa maelekezo yote. Hata kufika hapa nilikuja tuweke dili itakayotuondoa katika ugomvi, lakini kabla ya hilo nathibitisha kwamba huu ndio ukweli wangu, kwani nahisi vitu vingi kashavielezea Sheima. Nilimjibu. Eti mimi ndo niliyetuma ujumbe wa vitisho? Aliuliza kwa mshtuko Malkia punde baada ya kumpa maelezo yale. Hata mimi aliponiambia taarifa hizi nilishtuka sana Malkia, na nilipinga vikali sana na kumueleza yote, naye alielewa. Lakini Malkia, kwani wewe una mihuri mingapi? Alidakia Sheima. Muhuri wangu ni mmoja tu, sasa nani mwingine ambaye anaweza kutumia muhuri wangu? Hapa kuna mchezo, na nikiendelea kusinzia nitajikuta naingia katika vita bila kutarajia. Haraka inatakiwa ufanye uchunguzi ijulikane nani ana kopi ya muhuri wangu na anautumia kwa machafu. Nyie walinzi, mtoke hapa muende mkague nyumba zote za wachonga mihuri, huenda hawa ndio wamekopi muhuri wangu, alisema. Sawa mkuu. Nao pia waliitikia na kutoka haraka kwenda kuanza kufanya ukaguzi. Huko ndani nilibaki mimi, Sheima pamoja na Malkia Bambino. Sheima, nakuamini. Hivi hamna mtu ambaye unamhisi anaweza kufanya hili? Malkia aliuliza, lakini kabla Sheima hajajibu aligeuka na kunitazama kwanza, akatikisa kichwa kuashiria niwapishe, lakini Malkia alizuia nisitoke na alitaka nami nisikie kile atakachokisema Sheima. Kisha Sheima akaendelea. Malkia, wasiwasi wangu umeenda kwa Jenerali Shaku, maana siku ile ya tukio nilipomfikisha huyu kijana usiku sana, nilimuona akitoka nje ya jengo kwa siri akiwa kavaa nguo za kawaida. Na hiyo si mara ya kwanza kumuona, sema sikuwa na mzingatio sana katika hilo. Huenda michezo yote anaifanya General, na hata muhuri wako pia nahisi yeye ndio atakuwa na mwenye kopi. Na kama utalifumbia macho hili anaweza kukupokonya nchi kwa kuwa atakuwa na muhuri feki wa kifarume. Hii pia ni hatari sana kwa Malkia, alisema Sheima kikakamavu. General Shaku, ni kweli kabisa usemalo. Haraka sana chukua askari mkamkamate General. Atajibu huo muda huwa anaenda wapi kwa siri, huyu atakuwa na mpango wa kunipindua huyo. Malkia alimaliza kutoa agizo, kisha Sheima akageuka na kuondoka. Sasa ndani tulibaki wawili tu, mimi pekee pamoja na Malkia Bambino. Alikuwa akinitazama machoni muda wote, kisha akafumbua kinywa chake baada ya muda mfupi wa ukimya na kusema, leo umekuwa mwangaza kwangu na bila wewe haya yote nisingeyatambua, alisema Malkia. Asante sana Malkia wangu, nilimjibu kwa utiifu, kisha nikainamisha shingo na kuinyanyua kumwelekea. Sawa, ulisema una lingine lilokuleta, si ndio? Ndio Malkia. Ni lipi hilo? Aliuliza Malkia, kisha akarudi kukaa kwenye kiti chake, na kwa kuwa nilikuwa niko mbali kidogo na kiti kile, Aliniomba nisogee mbele nami nilifanya hivyo, kisha nikarekebisha sauti yangu na kumjibu. Nchi zetu zimekuwa ni maadui kwa muda mrefu sana, jambo ambalo linazorotesha uchumi wetu kwa kiasi kikubwa sana. Hakuna bidhaa inayovuka mpakani kuja huku ila kwa magendo. Na ujue magendo hufubaza uchumi kwa kiasi kikubwa sana, kwani wafanyabiashara wengi watakuwa wakitumia pesa kidogo ya rushwa kuvusha mizigo yao kisha kuchenga kodi kubwa walizokuwa wamewekewa. Nchi yetu ni kubwa sana, lakini imekuwa na matatizo ya kukosa chakula wakati maeneo yapo mengi sana yaliyokuwa wazi tunaweza kulima na kujikomboa na njaa. Tumekuwa ombaomba kwa kutozitumia rasilimali zetu vyema. Malkia, yakitimia nikawa mfalme, ya yote nitatenda na nchi yetu itakuwa na uchumi imara sana. Iwapo utafungua mipaka na bidhaa zetu tukaziuza ndani ya nchi yako na nchi jirani bila magendo yote ile. Uchumi wako na wangu utakuwa kutabadilishana ujuzi wa vitu. Tunao mafundi wa batiki na vitu vingi tu, lakini nchini mwetu vinauzika kwa bei rahisi sana, kiasi kwamba haiwapi manufaa wataalamu, lakini kama vitavuka boda na imani kwamba vitauzwa kwa bei ghali na watu wetu watanufaika pia. Nilihitimisha huku nikimtazama Malkia. Wewe unafikiri huo ndio mwisho wa ugomvi wetu? Aliuliza kwa kifupi Malkia. Taifa kwa taifa ugomvi umekuwa ni mipaka. Lakini wewe niamini, tuweke umoja katika hili na nchi zetu zitakuwa matajiri na zenye uchumi wa juu sana. Mimi na wewe tunategemea mataifa ya hisani wakati uwezo wa kujitegemea tunao. Tumepumbazika akili zetu kwa kutegemea misaada. Malkia, tuache utumwa wa fikra. Nchi zetu zitupe fursa. Amini kwamba mimi na wewe tunaweza kujikomboa katika hii misaada ya mateso. Nilimjibu tena. Safi sana kijana, una akili sio kwa za kawaida. Nimekupenda sana. Ni kweli kwa hili na kupongeza sana. Na we inaonyesha kwamba una ishara njema ya ufalme. Hilo sikuwahi kulitegemea kabisa wala hata kulifikiria, lakini kwa maneno yako yamenipa nguvu kiasi kikubwa sana. Basi sawa, nimeweka dili na wewe kuanzia sasa hivi, alisema Malkia huku akionyesha sura iliyokuwa imenawiri kwa tabasamu mwanana. Licha ya kuwa Malkia Bambino alikuwa ni mkubwa, lakini alipotabasamu sura yake ilirudi utotoni kabisa yani. Moyoni nilijisifu sana kuweza kuuteka moyo wa Malkia kirahisi. Kisha nikanyanyua macho yangu kumtizama tena na mdomo nao ukafuatia kufunga kuitoa sauti. Malkia, kesho ningeomba unisindikize ikulu tukaweke mambo sawa, na nikifika nitatangaza kuwa mwana wa mfalme, kwani jengo zima wanaamini kwamba nimekufa. Hivyo nataka nikawashangaze, na najua kesho huwa kunakuwa na kikao ikulu na ndio muda mzuri kuwaonesha kwa kuwa watakuwa wako pamoja. Nilimjibu tena. Ondoa shaka, hata kama Aturu ni adui yangu, nami nataka nimshangaze pia, alisema Malkia Bambino. Malkia, tumekagua chumba jeno, tumepata kopi hapa, lakini General hayupo na inaonyesha kwamba ametoroka mapema sana. Sheima alirudi baada ya muda na kutoa ripoti kamili juu ya kile alichoenda kukifuatilia. Wapeni taarifa mipakani, sambazeni picha yake kila kona ya huu mji, akamatwe haraka sana. Sawa mkuu. Mlinzi mmoja alijibu na kuondoka pamoja na mlinzi mwenzio wakatekeleza walichoambiwa. Kilichobaki Sheima tulimpa maelekezo yote, na baada ya kumaliza tulitoka pamoja nikiwa na Sheima. Jambo la kuwa mlinzi wa Malkia lilipotea kabisa. Asubuhi sana, yakiwa majira tulivu, majani yakiwa yametandwa na umande, nchi ilikuwa tulivu, hakuna purukushani wala pilikapilika za wananchi. Ndio muda mzuri tulikutana pamoja kwenye chumba cha Malkia, kisha tukatoka naye kwa wizi pasina mtu yoyote kugundua. Hata walinzi wa Malkia hawakuweza kugundua kama Malkia anatoka nje ya ufalme. Tulifanya vile kuilinda nchi kwa kuwa nchi tayari kuna watu walikuwa wanaitupia jicho baya, na hao ni wale mafedhuli walikuwa wanaitolea macho serikali ya Malkia Bambino. Shema, hivi si unajua kwenye mazizi kule kuna ulinzi mkali? Aliuliza Malkia Bambino punde baada ya kutoka nje ya jengo. Najua Malkia, na ndio maana nimewatoa nje kabisa ya jengo hili, alisema Shema. Kwa hiyo tunatolea wapi farasi sasa? Aliuliza tena Malkia. Najua mimi, nyinyi nifuateni tu, alijibu Sheima, kisha tukaongoza njia hadi sehemu alipokuwa Safia. Heshima yako Malkia. Safia alitoa salamu mara baada ya Malkia kujifunua kofia yake iliyokuwa imemfunika kichwa chake. Shh, shh, usitoe sauti, Malkia alimjibu kwa kumuonesha kwa kidole Safia aongee kwa sauti ya chini. Safi, hakuna mtu aliyekuona hapa, Sheima naye aliuliza kwa kunong'ona. Hamna mtu, asubuhi walizojizungukia huko nje, alijibu. Asante sana, fanyeni haraka sana muondoke, alisema Safia, na sikutarajia kabisa kama Sheima angeliweza kutumia akili kubwa kiasi kile kututoa nje ya jengo lile kwa mchezo mkubwa wa akili kiasi kile.
Haraka haraka kila mmoja alichukua farasi wake na kumvuta kutoka karibu na uzio ule ili farasi wasije kutia kelele, na baada ya kufika mbali kila mtu alimpanda farasi na mbio zikaanza kurudi katika jengo la kifalme. Safari ilikuwa ni ndefu kupita kiasi, lakini kwa vile Sheima alikuwa mtaalamu wa ramani, tulifika sehemu na kuweka kituo, kisha akatoa ramani na kuisoma vyema, na baada ya kukamilisha alielekeza njia fupi na sote tukaanza kupita kwa njia hiyo. Ilikuwa saa 11, hatimaye ilifika saa 6 na tukiwa tuko juu ya kilima kimoja tuliweza kuiona ngome ya mfalme. Tulishuka kwa njia hiyo na hatukutumia muda mrefu tukawa tumefikia lango kuu. Nilitoa kitambulisho cha ufalme pale getini na tukaruhusiwa kupita. Tulipita bila walinzi kutambua kama nimempitisha malikia ambaye wao waliishi kusikia sifa zake tu na hawakuwahi kumuona kabisa wala hawakushtukia kuniona, pengine kwa kuwa hawakunifahamu. Huu ndo muda mzuri, tumefika muda maalum kabisa. Nafikiri kikao kimeshaanza au ndo kinatarajia kuanza. Nilisema tukiwa tumekaribia mlango wa chumba cha ikulu, na nje pale kulikuwa na walinzi pamoja na wale watumishi wa kike pekee. Hivyo tulitembea kwa kasi na kuufikia mlango, kisha Malkia akawa wa kwanza kuzungumza na wale wadada. Mwambie mfalme kwamba Malkia Bambino nimemtembelea, alisema Malkia na kuamuru wadada wale. Mfalme, Malkia Bambino kakutembelea, amesema anahitaji kuingia ndani, alisema dada yule. Kila mtu aliyeko ndani tumbo lisisimka kusikia jina ile. Hakuna aliyeamini haraka Malkia Bambino angeweza kutia mguu kwenye ardhi ya mfalme bila uoga. Mfalme, lakini huyu ni adui yetu, kaijia nini huko? Kwa vile kaja mwenyewe tumsikilize, inawezekana kaja na jambo jipya. Hapana, sisi ni maadui, hatuwezi kumruhusu atoke hapa. Hatuna muda wa kumsikiliza. Wajumbe walianza kukoroma na kila mmoja alisema rake. Ndani utulivu ulikosekana kabisa. Mfalme alikuwa kimya akisikiliza maoni ya wajumbe na mawaziri, na hapo aligeuka na kumuuliza waziri mkuu aliyekuwa kimya muda wote. Vipi waziri, unazungumziaje hili? Mfalme aliuliza. Mfalme, mimi naona Malkia aondoke hapa kwanza, nchi zetu bado zipo kwenye vita, yeye kimemleta nini hapa? Hapana, asikilizwe, huenda kaja kutoomba msamaha baada ya kashfa yake. Mmoja wa wajumbe alisema. Ni kweli kabisa ulichokisema mjumbe, hebu ngoja tumsikilize, alisema mfalme, kisha akamruhusu Malkia Bambino aingie ndani. Alianza Malkia kuingia ndani, na alipofika alitoa heshima yake mbele ya mfalme, kisha wajumbe na mawaziri wakatulia. Kila mtu alitulia kimya na kuufunga mdomo wake asiweze kuongea bila ruhusa. Wengine jasho la hofu lilianza kuwatoka hasa wakimtazama Malkia tishio kwa ukanda huo akiwa mbele kabisa ya mfalme. Malkia baada ya ukimya mfupi alinyanyua kinywa chake na kusema. Naam, nini alikisema Malkia? Basi usikose kuungana nami katika msimu wa pili wa simulizi inayokwenda kwa jina la Princess Neila. Msimu wa pili unapatikana sasa hivi ndani ya SMix app kama wewe umeipata sehemu ya 10 kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Ingia ndani ya SMix app utaweza kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa msimu wa pili na kuweza kujua nini kilichotokea. Kumbuka leo hii ndipo ambapo Bwana Fahadi amezawilia kujitambulisha kwamba yeye ni mwana wa mfalme, na kama akijitambulisha hivyo nini kitakachotokea upande wa Bwana Prince Yazidi pamoja na mama yake Natifa. Aise, mambo sijui atakavyokuwa. Mtunzi ni Sadala JA, mimi ni Director Owen. Tukutane katika sehemu ijayo katika msimu ujao, itakuwa ni sehemu ya kwanza wa msimu wa pili.